Tanganyika sasa wanaongelea billions of shillings kutokana na uuzaji wa hewa ukaa, lakini na sisi tuna misitu inayofanana na Tanganyika. Kwa nini sio sisi? Kwa nini wao? Ndio kilichotuleta hapa. Tumekuwa na mazungumzo mengi sana ya muda mrefu na watu wa ADA. Mara nyingi walikuwa wanakuja ofisini, tunazungumza, wanakwenda, wanafanya jambo, wanarudi, na leo tumefika mwafaka sasa wa kufanya kikao hiki ili tuweze kujengeana uwezo, lakini wakati huo huo tukubaliane tuende kwenye stage zingine kulingana na miongozo ya kuweza kupata hiyo kampuni ambayo inahusiana na masuala ya hewa ukaa.
Kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ishatengeneza kanuni na sheria juu ya hewa ya carbon. Kwa kazi iliyobakia ni sisi kutekeleza. Kwa hiyo mpango na kanuni zote zinazohusu biashara ya hewa ya carbon ziko clear, kwa maana chini ya ofisi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Mazingira, kwa maana ipo ishatoa kanuni ambazo zinasimamia hewa ya carbon, na kama tuna fursa basi tuikimbilie kwa haraka, na kwa sababu tunazungukwa na misitu ya kutosha, changamoto itakuwa inabakia kwenye asilimia, si ndivyo? Nani apate nini, nani apate nini, lakini zote zinakwenda serikalini. Kwa hiyo tunapokwenda kujadiliana mambo haya, tutambue kwamba sisi sote ni watumishi wa umma. Kama inakwenda asilimia TFS, TAWA, halmashauri, kwenye kijiji, tutambue zote zinalenga kwenda kutoa huduma kwa mwananchi. Ikienda hazina ndio inarudi kujenga barabara, si ndivyo? Ikienda halmashauri itakwenda kujenga zahanati. Ikienda kwenye serikali ya kijiji basi itakwenda kuboresha miundombinu ambayo hawana. Kwa hiyo tutambue kwamba yote haya ni imani yangu kwamba tutakwenda kuisimamia vizuri, kuwa na uelewa wa pamoja.
Tunakwenda kwenye mradi huu wa hewa ukaa, ni namna gani shughuli za ufugaji nyuki zitakuwa katika msitu wetu, kwa sababu halmashauri ya wilaya Mlele pia ni mzalishaji mzuri wa zao la asali.
Labda nikutoe hofu kwa kusema kwamba mradi wa hewa ya ukaa unashabihiana na shughuli ambazo ni rafiki wa uhifadhi wa mazingira. Sisi sote ni mashahidi kwamba mtu anayefuga nyuki anahitaji miti iwepo kwa ajili ya nyuki kupata maua na kuweza kuweka asali na baadaye ivunwe iende ikauzwe tupate kipato. Kwa hivyo ufugaji nyuki ni moja ya shughuli rafiki ambayo itaendelea kuwepo hata kama huu mradi utakuja leo au kesho.
Katika hili huu mradi pendekezo ni kwamba ni mradi ambao tunapendekeza ambao utadumu kwa miaka 30. Naona utadumu kwa miaka 30 na ni mradi ambao unapendekeza kuzuia uvunaji wa mbao na magogo. Sio lazima uwe msitu mzima, kwa sababu wenye msitu na wenyewe wanaweza kuwa na mipango mingine, lakini tunapendekeza katika huo msitu basi ili swala liweze kufanyika. Na katika hili swala zima jinsi ilivyo ni kwamba miaka 4 ya mwanzoni kama tunafanikisha huo mradi ni kwamba itakuwa kama kipindi cha majaribio, yaani tunasema probation stage, no? Probation period. Na ni kwamba ni kipindi hicho ambapo unakuta kwamba mapato unakuta kwamba hayatakuwa yanaonekana, lakini kwa upande wa ADA kwa sababu wanajua hilo swala ni kwamba wenyewe tutaweza kutoa fedha zake binafsi katika kipindi hicho cha nini cha mpito, ili kwamba watu wasikate tamaa. Unajua ile kwamba tumaini zingine watu wanakata tamaa.